Kuna dada fulani mfupi hivi anayenipembeleza nalala kifuani, nishapata wa kunirithi. Tena hapendi vurugu, changu chake
Poa sana.
Naitwa Victor, unaitwaje?
Naitwa Milan.
sura ya upole, moyo ulokosa uchoyo.
Ndio mrembo jamani. Nakaa tu maeneo haya haya tu.
Ah, hapana, si kila hivi nakaa kule chini.
Oh, ndio maana sijakuona.
Eh, sipitangi huku sana.
Na wewe mzuri lakini.
Asante.
Wewe mrembo sijaona kitambo leo. Walai.
Aha.
Hope hauna mtu wa maana ndani ya mapenzi na wewe.
Sina mtu lakini babangu ni mkali.
Ah, baba nini sasa? Baba nini na mahusiano?
Namuogopa wewe.
Ah, cheza chini. Cheza chini walai.
Utakubali lakini chini ya maji.
Itakuwa chini ya maji.
Mm, chini ya maji.
So, oh.
Yes. Okay. Sawa sawa.
Sasa baba Scott.
Poa sana.
Twende, nimeona msichana wako.
Kwa nini kuna nini hiyo?
Twende, twende.
Ako wapi?
Twende.
Oh.
Hapana, jaribu tafadhali.
Ndio huyu.
Oh.
Mm.
Yaani nimekutuma kwa duka alafu na mnakuja na mnaagiana kijana mwingine hapa.
Daily, daily.
Hii nini mnafanya bro? Unajua mtoto wa shule?
No, no, Daddy, I'm sorry.
Daily.
Unajua ni mtoto wa shule?
Daddy, I can explain.
Una explain nini? Nimekutuma kwa duka alafu mnakuja na mnaagiana mtu mwingine hapa.
I'm sorry.
Daily.
Bro, unajua mtoto wa shule?
Sana hizi ni gani sasa?
Daily.
Unajua ni mtoto wa shule? Nini mnahagiana sasa? Mimi nalipa school fees alafu mnakuja mnaanza kuhagiana kwa njia hivi.
Eh, amezoea.
Unajua hii ndio ujinga. Wewe nimekutuma na kwa duka saa ngapi?
Mm.
Pole daddy.
Hakuna cha pole, nimekutuma umefanya homework. Umefanya homework.
Eh.
Na mnakuja hii ni nini mnafanya?
Hata jana nilimpata pale kwa pale.
Wewe kijana, kijana, wewe
Hapana, mbona umeenda
Jana nilimpata.
unajua mtoto nalipa school fees. Eh? Unajua mtoto analipa school fees wewe? Wewe alafu wewe nisikupate hapa. Hebu nikupate ukifanya homework.